Barikiwe sana mama. Kuna mama yuko hapa, sogea tu pale dada. Dada sogea tu pale. Pigie tena Yesu Kristo makofi. Tunaomba mtafsiri kama atakuwa amefika aje kwa haraka, ili ndugu zetu wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili waweze kupata tafsiri ya kile kinachotokea kwenye hii madhabahu. Karibu.
Arise.
Rudia tena.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Emi Eliabu Kiswaga.
Ndio.
Nimetokea Mbalali Mbeya.
Umetokea Mbalali Mbeya.
Ndio.
Ndio Emi.
Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii imenitendea, nimepata mtoto huyu hapa.
Ulikuwa hauna mtoto
Ndio.
kwa muda gani?
Miaka toka 2019.
Tangu 2019.
Ndio.
Ulikuwa hujapata mtoto. Yaani tangu umeingia kwenye ndoa
Ndio.
haukupata mtoto.
Ndio.
Ulitafuta msaada wapi na wapi?
Nimetembea mahospitali na kwa waganga wa kienyeji.
Ulipima wakakwambiaje?
Kila nikishika mimba zilikuwa zikifika miezi 5 zinaharibika.
Inaharibika.
Ndio, nikishika mimba zinafika miezi 5 mara mtoto amefia tumboni.
Ndio.
Nikifika hospitali wananiambia dada lala hapa, subiri, wananiwekea drip la kuongeza uchungu, najifungua ndo mtoto amekufa tumboni.
Mtoto alikuwa anafia tumboni.
Ndio.
Na kipindi hicho wakati ulikuwa huijui hii madhabahu.
Nilikuwa sijui hii madhabahu, nimeijua 2023 kipindi hicho mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio, Nikiwa Mbalali Mbeya.
ukiwa Mbalali. Ni nani?
Ambapo Mtume Boniface Mwamposa alikuja Mbeya.
Kipindi kile amekuja.
Ndio. Mimi siku hiyo nilikuwa nimetoka hiyo mimba nyingine ya tatu imetoka kutoka.
Ndio.
Mimba ya 4 imetoka kutoka.
Kwa ukawa umeenda pale.
Nilikuwa kwa mama mkwe wangu akaniambia hivi, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa.
Ndio. Ndio.
Unamfahamu? Nikasema simfahamu. Akasema hivi, kama umfahamu basi ila ujitahidi, ungekuwa na TV na kingamuzi, huwa anaonesha ni bure kwenye
Huwa anaonyesha ibada zake.
Ni bure.
Ndio.
Ila alikuja hapa hiyo siku ndo ulikuwa unaumwa.
Ndio.
Ameshaondoka, ameenda huko Dar es Salaam, ila kuna yani shemeji yangu mimi huwa anaendaga kufuatilia, alienda.
Ndio.
Nikasema sawa, ngoja nijaribu kuitafuta hiyo channel.
Ukaitafuta ukaipata.
Niliporudi nyumbani, nikafika nyumbani nikamuuliza mwenzangu, eti unamfahamu? Wanasema mtume wa Mungu Boniface Mwamposa.
Ndio.
Akasema ndio namfahamu. Nikasema basi tufuatilie saizi huko.
Tuanze kufuatilia ibada zake.
Pengine huko ndo uponyaji upo. Akasema sawa. Kipindi hicho 2024 nikapata kingamuzi cha Star Times, nikawa najaribu kulipia channel nasikiliza. Kuna siku shuhuda moja, baba mmoja wa Igawa akawa anasema hivi, anashuhudia ameponea madhabahu hii.
Huyo baba wa wapi?
Wa Igawa, Mbalali Mbeya.
Wa Igawa Mbalali. Akawa anashuhudia jinsi alivyopona kwenye hii madhabahu.
Ndio, mume wangu yule sasa akawa amesoma naye sekondari, akasema huyu namfahamu. Na sisi pale kiwango cha imani kikaongezeka. 2024 nikarudi Mbeya tena alipokuja mwezi wa 9.
Nilipofika Mbeya, aliposema wanaohitaji watoto wanyanyue mikono, alipotuombea nikarudi 2024 ile ile vuka na chako.
Ndio.
Mwezi wa pili nikawa na mimba ya huyu mtoto.
Ukawa tayari umeshapokea.
Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Hayo makofi ni kama hayaelewi kilichotokea. Na kuanzia hapo
Pale pale mume wangu kaongeza kiwango cha imani, akanipa nauli, nikaja Dar es Salaam mwezi wa 4.
ndio. Ndio.
Mwezi wa 5 nilikaa mpaka mwezi wa 5 kliniki check up nilikuwepo hapa.
Ulikuwepo.
Nilipofika hapa na mtoto tumboni, ikawa ni miezi 5, mtoto akawa anacheza.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikaanzisha kliniki. Nilipocheki ultrasound wananiambia dada, mtoto amekaa vizuri, hauna shida yoyote.
Mwisho wa siku
Mwisho wa siku nikajifungua kwa urahisi kabisa.
ukajifungua.
Yaani nilipoondoka nyumbani, yani waliniambia niende nikacheki ultrasound, ilikuwa ni siku ya kliniki.
Ndio.
Naenda kucheki ultrasound, nafika kule wananiambia dada, mbona njia inafunguka?
Njia inafunguka.
Ndiyo wewe hapa hamna kucheki ultrasound, kaa hapo, mtoto ameshashuka kabisa, subiri kujifungua.
Mwisho wa siku ukajifungua salama.
Nikajifungua salama, mtoto ndo huyu hapa.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Umempa jina gani?
Mama mkwe wangu na baba mkwe wangu walionielekeza madhabahu hii walisema kwamba eti tuje tumpe jina huku, ila sasa kipindi kile alipokuja mbele ya mtumishi wa Mungu tukashindwa, tulikosa nafasi.
Anaitwa? Ndio. Mlikosa nafasi.
Ndiyo
Mlikuwa mnatamani mtumishi wa Mungu ampe jina.
sana.
Sasa mpaka sasa mtoto anaitwaje?
Anaitwa Wesley.
Anaitwa Wesley.
Wesley. Ndiyo.
Ndio jina lake.
Ndiyo.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mama umefurahi.
Nimefurahi sana na nilivyojifungua huyu mtoto nimekaa kama mwezi mmoja na nusu likanitokea bawasiri.
Ndio.
Mamangu aliniambia niende nikalikate, ila nilikuwa na maji na mafuta niliyotoka nayo hapa nilitumia, lile bawasiri halipo tena.
Ndio. Imeisha pia.
Ndiyo.
Pigie Yesu tena makofi. Dada, Mungu akubariki. Kwa mtoto ndo umekuja naye safari hii.
Ndiyo, hapa nimekuja naye safari hii, ameniambia baba wake tuje tumlete hapa hapa tulipompata, maana tumezunguka kwa waganga wengi sana.
Bila mafanikio.
Ndiyo.
Amekwambia mje au mmekuja wote pamoja na bwanako?
Hapana, naye atakuja tu.
Okay, yeye amebaki nyumbani.
Ametuambia tuje. Ndiyo, ametuambia tuje kwanza sisi.
Kwa akasema mpeleke mtoto ili akabarikiwe na mkamshukuru Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Pigie tena Yesu makofi. Hebu sema kufunguliwa ni lazima. Hapa kikubwa ni kikubwa. Pigie tena Yesu makofi ya nguvu. Dada Emi, Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana.